Leo acha tufundishe jinsi ya kutengeneza international account ya TikTok. Na account hizi zinakuruhusu kuweza kulipwa tofauti na nchi zingine ambazo unaweza ukawa una post content, unaweka content nyingi lakini hutolipwa. Lakini international TikTok account inalipa. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kwenye YouTube channel yetu ya Fyip Marketing kwa ajili ya kuwa mwanamemba na kupata video nyingine ambayo inakuja. So subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Kama unavyoona unaweza kutumia app ya TikTok wenyewe au ukaenda kwenye browser kama mimi hapa, ni kwenye browser. So nitafungua TikTok yangu kama hivi. Baada ya kuifungua utabonyeza sehemu ya profile na itakuleta sehemu kama hii. Baada ya kufika sehemu kama hii utabonyeza sehemu ambayo imeandikwa sign up. Utabonyeza sign up na hakikisha hapa usi sign up kupitia namba yako ya simu. Usifanye hilo kosa kwa sababu ukitumia namba ya simu haitakuwa international account. Pia kuna sehemu hapa kabla ya kufungua ubadilishe nchi. Kama unavyoona hapo kuna country, account located country in Tanzania. Sasa tuna change vipi? Utabonyeza hiyo sehemu ambapo pameandikwa Tanzania na kisha hapa utachagua nchi. Na kati ya hizo nchi ambazo zinalipa TikTok kwa sasa hivi kuna Brazil, kuna France, kuna Korea, kuna Marekani na nchi zingine sio nyingi. So utachagua kati ya Ufaransa au Marekani au Korea. So chagua moja hapo, mimi nachagua US, natafuta hapa United States of America, ya United States hiyo hapo. So nitabonyeza done na kisha utatakiwa kuweka birthday. What is your birthday? Unaweka mwaka wa kuzaliwa, tarehe na mwezi. So baada hapo uta select, utatafuta mwezi, utaset kila kitu kuhusu birthday yako na set. Hakikisha unafuata hatua hizi mwanzo mpaka mwisho. Pia subscribe kwa ajili ya kupata content nyingine kali ambayo ipo soon tu hivi, ipo kwenye box. So subscribe. Hakikisha una set, unatafuta mwaka wako and then utabonyeza next. Baada hapo utakuta sehemu ambayo imeandikwa phone number. Usiweke namba ya simu kama nilivyokuambia, weka email ya simu. So utaweka email hapo na baadaye nitabonyeza done. Nikishaweka email, baadaye utaniambia niweke password. Ni set password kwa ajili ya akaunti yangu ya TikTok. Ya kama hivyo, baadaye nitaweka password na nitabonyeza sign up. Baada ya kuweka sign up, watanitumia kodi kwenye email yangu. So nitatakiwa kuweka hiyo kodi. Ile kabla ya yote, ngoja kwanza hapa tu solve ile hapa. Ya itabidi uliweke sawa. Ya ili kuthibitisha sisi sio marobot. So kama hivyo tunasubiri hapo kama sekunde kadhaa imekuwa done. So watanitumia code number kwenye email yangu. So nitakwenda kucheki kwenye email nikachukua hiyo code na nitaipaste hapa. So na search hapa naitafuta, kaangalia kama ameshaituma. Ndugu mtazamaji, usisahau kusubscribe kama ninavyokuambia, kwa sababu kuna mengi mazuri ambayo yanakuja. So kama unavyoona hii ndo email na kodi ipo hapo kutoka TikTok. So nitakopi na nitarudi kwenye TikTok yangu ambapo nilikuwa nafungulia TikTok account yangu. Nitatakiwa ni paste hiyo kodi ile ambayo nilitumia kwenye email, ni paste hapo ili waweze kuverify kama email kweli ni ya kwangu au la. So ata verify, subiri wa verify ya tayari, na baadaye wataniambia create username, ni create username. Baadaye hapo itakuwa imefunguka na utakuta kama hivi. So utaskip kama utatafuta marafiki niyo, ila mimi nitaskip tu. Okay. Baadaye atakwambia follow watu, unajua kila kitu tunajua, na baadaye account yako itakuwa tayari imeshafunguka. Unaweza kaenda kwenye sehemu ya profile kwa ajili ya kutizama account yako, na hii ni international account tofauti na account nyingine, na nitakuonyesha sehemu ambayo utaweza kwenye creator tools ili utizame account. Ukikuta kuna kialama cha dola, ina maana account yako inaweza ikalipwa. Kama hakuna, account yako hailipwi. Kama unavyoona kuna sehemu imewekwa dola, alama ya dola hapo. Ngoja nikuonyeshe. Kuna sehemu imewekwa alama ya dola, na akaunti za kawaida hakuna hiyo alama. Itizame hata kwenye akaunti yako sasa hivi, cheki, hawezi kuikuta, lakini kwenye international account ipo, na inamaanisha akaunti yako italipwa.